Saa 6 mchana jua la utosi, chuo boom limetema, nimekaa kibosi, hata pressure msosi sina. Somebody's calling. Oh, kumbe Lisa, nimemsave love of my life. Nkaweka na loudspeaker, nkamsikia naongea kanalia, nkamuuliza you okay Mona Lisa? Akanambia,
Baby, siko sawa kabisa, nadaiwa ada na Jumatatu ndo tunaanza pepa yani, na nsipolipa siruhusiwi kufanya mitihani. 500,000 nzima nitaitoa wapi yani?
oh, don't worry nalifix bu, kwa kuwa nshadaka hela boom, kalibebe lo jukumu. Kamwambia basi na kutumia, usikate simu kwanza love ili uniambie ikiingia. Baby mbona hii namba ina jina la kiume? Akanambia
Hiyo line kaka yangu alinisajilia.
500,000 kwenda kwa Lisa, bonyeza moja kuthibitisha, mbili kubatilisha. Mi nkathibitisha 500,000 na 5,000 na makato ya kutoa kwenye akaunti yake pale pale kathibitishwa. She was like,
Thanks baby, nimeiona. Jioni jua likipoa nitakuja kwako kukuona. And for real nimekumiss kinoma.
nkamwambia nitafurahi sana kama nitakuona.
Okay.
Saa 10.
Hello, wewe ni mrembo
Kweli?
kweli, alafu sikia nikupange, haitotokea siku moja ukanisaliti.
Siwezi kabisa. Mimi nikishapenda, nimependa, nakupenda sana. Siwezi nikakusaliti mpenzi wangu.
Kweli hautonisaliti?
Kweli. Sasa naweza kukusaliti wakati unanipa kila kitu.
Basi usijali, mi nafurahi kusikia hivyo, ila sema tu, unajua nini, chunga sana usije ukanisaliti.
Siwezi.
Vikwazo ni vingi sana. Nakupenda.
Ndio pia.
Haya.
Odi. Karibu. Shoga yangu.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu za wewe.
Safi.
Sijakuona muda mrefu. Hivi upo?
Mimi nipo mbona?
Vipi sasa shemu mzima?
Shoga yako yupi? Yule wa zamani?
Eh.
Shoga yangu nimempata mpya.
Eh.
Si unaelewa?
Kwa hiyo yule wa zamani umemwacha?
Eh, achana naye.
Au ana hela?
Wanafunzi wanafunzi.
Kosa hivyo date na wanafunzi. Hivi lakini unajua mmetoka mbali.
Saizi brandi shoga yangu bana.
Mmetoka mbali lakini.
Achana umbali bana. Mimi kwa shoga yako.
Ehe.
Huyu bwana wangu BHB huyo.
Ni wa wapi huyo?
Mtu wa dau. Unajua MSGB? Ndio huyo sasa. Ila achana naye.
Ah, atakuwa ni yeye sana.
Halo? Yesu anatoa
500,000 tunaitoa wapi?
Sasa shoga yangu subiri. Hiyo 500,000. Chap. Mimi nimtafute shemeji yako nitumie text.
Shemeji yupi? Huyo mpya wa zamani?
Huyo zamani. Mpigie wewe. Nimeingia na kikopa. Ameshapiga.
Mambo vipi?
Hello?
Nini tena, mbona nalia mama, shida nini?
Mwenzako huku sipo sawa.
Acha kulia sasa, niambie shida yako. Si unajua mimi nipo kwa ajili yako, yaani cha kwangu cha kwako, cha kwako cha kwangu. Usilie mama ne, please, nakuomba usilie, sawa?
Sawa, mwenzako anadaiwa ada hapa 500,000.
Ada tena?
Eh.
Ah, basi sawa, usijali. Kwa hiyo hilo ndio nilikuwa ninakuuliza.
Ndio, afu mitihani tunaweza kesho kutwa, kwa nilikuwa naomba unisaidie hiyo hela.
Basi sawa, sikia sasa, usikate hata simu, mimi nakutumia hela sasa hivi, sawa kipenzi?
Sawa baby.
Haya, tulia hivyo hivyo. Tunatuma kwenye hii namba yako.
Eh, hiyo hiyo.
Haya, basi sawa. Kuna jina la mwanaume hapo, sijui anaitwa Lomali hapo.
Nani?
Anaitwa Lomali Mtamba, jina la mwanaume.
Ah, baby hiyo namba alinisajilia kakaangu.
Sawa. Ongea na familia, umeiona?
Eh, nimeona, asante baby.
Ah, sawa.
Kwa hiyo Lisa shoga yangu, 500,000 yote umemtumia yule mwanaume ili akafanye show.
Eh. Nampenda. Unajua HB brand. Mshaenda. Baby, hello? Hello.
Mambo.
Poa, umeiona?
Asante sana, nimeiona kwa nitaifanyia kazi hata baadaye nitakuzingatia.
Haya, baby, nakupenda.
Nakupenda sana.
Sawa. Nasikitika nini? Yaani shoga yangu nimefurahi. Unajua kufurahi? Hata sijui nisemaje yani.
Haya, mwana shoga yangu, ngoja mimi niende, nilikuwa tu napita kukusalimia.
Kwa ndio hivyo, nitakuja nikukutanisha na shemeji yako, sawa?
Sawa.
Niambie ikiingia, baby mbona hii namba ina jina la kiume? Akanambia
Hiyo line kaka yangu alinisajilia.
500,000 kwenda kwa Lisa, bonyeza moja kuthibitisha, mbili kubatilisha, mimi nikathibitisha 500,000 na 5,000 na makato ya kutoa kwenye akaunti yake pale pale kathibitishwa. She was like,
Thanks baby, nimeiona.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Baby, nimeiona. Jioni jua likipoa nitakuja kwako kukuona. And for real nimekumiss kinoma.
nikamwambia nitafurahi sana kama nitakuona.
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti baada ya mlio wa au kujaribu tena baadaye.
Saa 11 mtoto hajatimba, labda ndo anatoka home, acha nvunge midamida anafika. Saa 1 kamili mtoto hajatimba, nikasema wenda foleni kubwa, ila punde tu atafika.
Alama za
Saa 3 usiku mtoto hajatimba, giza limetinga, nishampigia sana simu apokei, text zinadunda, nkawaza mpaka usingizi ukanchukua.
Namba unayopiga haipatikani.
Siku ya pili simu apokei, text hajafungua. Siku ya tatu kimya,
Kulikoni leo, mbona nje unikaribisha hata ndani?
Shoga yangu, nipo na shemeji yako huko ndani.
Ah, shemeji yangu.
Ndio shemeji yako mpya.
Haya. Ah, shoga yangu, ngoja mimi niende. Niwaache muenjoy.
Nitakupigia basi.
Haya, sawa.
Tutaongea, sawa? Poa.
nkasanuka ni mcheck best yake, uwezi amini nilijuta kumpigia. Nkamwambia hey Shem, you good?
I'm good.
Siku tatu best yako kanlia buyu, nowadays Lisa mbona na madrama huyu? Akanambia
Shem, kama una kifua nitakwambia.
Alo Shem.
Halo Shem.
Hello Shem, are you good? Shem, mi sipo sawa kabisa, sipo sawa. Yaani mi nimemtafuta Lisa, yaani hii siku ya tatu hajanijibu.
Ah, kuhusu Lisa. Shem, una kifua nikwambie?
Sasa hivi amepata mwanaume mwingine ndiye anayemdrive crazy. Na ile hela uliomtumia aliyokuomba hela ya ada alimpa huyo mwanaume, sasa hivi anaenda vacation kila mahali. Sawa, pole sana. Halo? Halo? Halo?
Da, maumivu wa makali ukimpa kitu mtu mpendaye akampatia mpendaye zaidi. Magoti alinisha nguvu, chozi chini, mbuku ndichi, roho iliniuma sikufichi. Da, nkaondoka home kwa sira, nimfate Lisa kwa jealousy na nitesa, na kila nkimwaza naona kadereva na utani na mimi. Daladala niliona inaenda taratibu, nilitamani nkaiendeshe mimi. Nkafika mpaka kwa Lisa, ile nokaribia mlango nasikia mziki, ila kuna sauti kasi zilewi. Nkaona siwezi gonga mlango, nkapita naona
Lisa, wewe ndo kunifanyia kitendo cha namna hii?
Kwani nimekufanya nini?
Mimi nakutumia hela siku ya tatu upokee simu zangu, umeni blacklist.
Hey, unamjua huyo?
Hivi mimi simjui huyo.
Oya, vipi?
Oya bro, haya ni maisha. Wewe Lisa, Lisa.
Maisha nini?
Mimi sikujui.
Si utoke nje. Si utoke nje bana.
Si wewe nenda huko.
Wewe vipi?
Tutakutia mwizi hapa.
Oya.
Mwizi!
Wewe sielewa nini?
ya kizunguzungu nusu nianguke, sikuweza kuamini. Lisa, mbona umenitenda hivi? Nimekukosea nini? Ungeniambia tuachane, ningekuacha huru, mwisho siku ningepona. Sasa haya yote ya nini? Lisa kanibadilikia sura mpaka sauti akanchenjia, akaanza kuntimua huku na matusi ananishushia. Ye na bwanake wakaanza ni push mpaka nje, akanipigia kelele mwizi, watu wakanjazia, watu wakanjalia, wameshika mawe na marungu, wakanipiga kama mwizi wa mtasi na ndugu.
Leta mafuta, leta mafuta.
Hakuna kunitetea, wakanivika tairi ya gari, wakawasha moto fasta, nkaanza teketea. Maumivu ya moto ndio haya, waloniunguza moyo wameuteketeza mwili vibaya, na sekunde chache za kuivuta pumzi ya dunia nzuri ilojaa binadamu wengi wabaya. Sawa Lisa, na kuacha furahi, mapenzi nilokuonesha umeamua kunitoa uhai. Ahadi tulizoweka zimezimwa na tamaa zako, mi nakwenda, karma itakulipa. Bye bye.
Bin Laden.
Saa 6 mchana jua la utosi, chuo boom limetema, nimekaa kibosi, hata pressure msosi sina.